Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye meza ya magazeti kutoka hapa studio zetu za J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Karibu tukuangazie vile vichwa vya habari ambavyo vimeangaza kwenye magazeti ya hapa nyumbani leo ikiwa ni Mei 21, 2023. Nyuma ya kamera yuko Yusufu, mimi napendaga kumuita Poison, kwa udhamini mkubwa sana wa KDK Accessories, Sullivan Provost Schools, bila kusahau pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Clean Shave. Mkononi mwangu nina gazeti Mwanasport, lakini pia Clinton Epimac atakuja na Sport Extra leo Mei 21, 2023.
Kabisa.
Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok na kote kule. Bila kupoteza muda, nina gazeti Mwanasport siku ya leo linasema kwamba Simba ipewe maua yake. Simba ipewe maua yake, rekodi za kibabe Afrika, rekodi za kibabe Afrika. Labda hii inatokana na nini Clinton? Simba ipewe maua yake. Maua gani Simba ambayo inapaswa kupewa msimu huu?
Yes, maua ambayo huenda kwa namna moja au kwa namna nyingine Simba inatakiwa ipewe msimu huu baada ya kuweza kuwatoa jasho mabingwa watetezi Wydad Casablanca kwenye hatua ya robo finali ya kombe klabu bingwa barani Afrika. Tumeona Wydad ilifanikiwa kwa mikwaju ya penalty kuweza kutinga katika hatua ya nusu finali, lakini walienda kukutana na Mamelodi Sundowns ambao watu wengi walikuwa wanaipa possibility kubwa Mamelodi Sundowns kuweza kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika msimu huu, lakini tumeona matokeo, Mamelodi ameondolewa kwenye mashindano, Wydad akabaki kigogo.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanabeza kwamba Simba imeweza kutolewa na Wydad. Kwa hiyo baada ya matokeo ya jana Mamelodi kutolewa nao pia ndo wanasema Simba wapewe maua yao, maana Mamelodi wametolewa kwa kufungwa, lakini Simba Sports Club wametolewa kwenye mikwaju ya penalty, yani dakika 180 ziliisha. Kwa hiyo wakaenda kwenye mikwaju ya penalty. Wakati huo Mamelodi Sundowns ambao kwa hivi sasa tunasema ni ya moto kweli kweli imeweza kutolewa ndani ya dakika 180. Kwa hiyo ndo maana anasema Simba Sports Club tuwape maua yao.
Kwamba kwenye klabu bingwa Afrika kumkazia Wydad Casablanca itadhihirisha kwamba wana kikosi kizuri.
So far kuna kitu bado akijakaa, tuseme kwamba ni kizuri sana. Kuna kikosi kizuri, lakini kuna kikosi kizuri sana. Tumeona Simba imeweza kumkazia Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa, iliweza kupata matokeo kwa kuweza kumfunga kwa bao 1-0. Lakini ukienda Morocco waliweza kufungwa Simba bao 1-0, aggregate 1-1. Kwa hiyo hatua za penalty ndio zimeamua. Kama hauna kikosi kizuri hauwezi kupambana na bingwa mtetezi alafu ukamtoa jasho kiasi hiki.
Sasa ingetokea jana Mamelodi labda amemfunga Wydad Casablanca, Simba angepewa maua yake? Au angeonekana yani kwamba yeye ni mbovu na alotoka naye ni kibonde?
Angepewa maua Babu Ali, lazima tuwape Simba maua yao kwa sababu Wydad ndio bingwa mtetezi wa hili kombe. Yaani msimu uliopita yeye ndio bingwa. Kwa hiyo ana nguvu kubwa sana ambayo ameiweka kuhakikisha kwamba ubingwa wake hawezi kupotea na atakwenda kuutetea, na ndo kama ambavyo tumetazama Babu Ali mpaka hivi sasa wameweza kutinga kwenye hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo bado anatetea, ana possibility kubwa sana yeye kuweza kutoa ubingwa msimu huu.
Yes, lakini pia hapo inaonyesha ratiba michezo miwili ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa Simba inavana na Polisi Mei 24, lakini pia Azam Complex hii itakuwa kwenye uwanja wa Azam Complex, lakini pia Coastal Union itakuwa ni Mei 28, uwanja wa Uhuru, ambapo pia kutakuwa na mechi ya
Na jana Babu Ali hapo niliona taarifa kwamba huenda Kuna possibility kubwa sana ya michezo ya ligi kuu ya kumalizika ikasogezwa mbele kwa sababu ya wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yanga dhidi ya
Young Africans wana mchezo wa tarehe 28, lakini pia wana mchezo wa tarehe 5 ya mwezi wa 6.
Yes.
Kwa hiyo wanahitajika waweze kupata muda wa kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo wanajipanga, wanafanya maandalizi mazuri kwenda kwa kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Lakini tunafahamu kabisa ni michezo ya ligi, maana michezo ya ligi ya mwishoni mwishoni mara nyingi zaidi waga hawapendagi kuacha viporo kwa sababu ya changamoto ya upangaji wa matokeo. Tunafahamu kuna timu ambazo zinahitaji, yani zipo kwenye danger zone ya kuweza kushuka daraja msimu huu, lakini bingwa tayari ameshapatikana na kuna timu ambazo zinapapatuana kuweza kugombaniana nafasi hususan katika nafasi za juu.
Yeah.
Maana tunafahamu msimu huu kwamba licha ya kama timu yako hata kama haijawa bingwa, lakini kuna fungu ambalo mnalipata kulingana na nafasi ambayo mmeishika kwenye ligi kuu kwenye msimamo.
Yeah.
Kwa hiyo kila timu itahitaji kuweza kupata matokeo kwa ajili ya kuweza kujihakikishia nafasi fulani ambayo wanahitajia kuweza kupata. Kwa hiyo kuelekea michezo hii miwili, wakiweka viporo, mechi za Yanga zitakuwa bado hazijachezwa wakati huku ligi wengine wameshamaliza. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa ligi kuweza kusogezwa mbele mpaka Young Africans ikimaliza ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na hapa lazima huu mchezo ungesogezwa mbele kwa sababu tukiangalia Mei 28 si ndio ulikuwa mchezo dhidi ya wale nani ambao wanacheza nusu finali ya kombe la shirikisho barani, wanacheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Young Africans kwenye dimba la Mkapa. Then huu mchezo wa Simba ulikuwa unachezeka uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo kwamba ni michezo miwili ambayo timu zote Giants zinacheza kwenye ardhi ya Tanzania.
Naam.
Utaacha kuangalia mechi ipi hiyo siku, lakini pia utapita kushoto au utapita kulia, na maana utaingia Benjamin Mkapa au utaingia Uhuru Stadium, ni eneo moja.
Ni kweli, yani ni kweli nao pia ni sababu ambayo imechangia. Haiwezekani kwamba kuna mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika, wa kombe la shirikisho barani Afrika, ni fainali tukumbuke hii. Ni mchezo wa kihistoria katika nchi yetu, haijawahi kuchezwa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo italeta ugumu kwa wadau wa soka, kwa mashabiki kuweza kujitokeza uwanjani kuweza kwenda kutazama. Mtu atapata mkanganyiko aende kutazama mechi ipi ambayo yeye atafurahia. Kwa hiyo kuna possibility kubwa.
Wewe ingekuwa upande wako mechi hizi zimeachwa hivi hivi zilivyo, ungeingia Uhuru au ungeingia Benjamin Mkapa
Lazima niingie Benjamin Mkapa kuweza kutengeneza historia, maana fainali sio mchezo Babu Ali.
kutengeneza historia?
Tumeona yani ukiangalia kwenye mashindano haya ya CAF mpaka hivi sasa zimebaki timu 4 tu. Na ukiangalia timu 4, timu 3 zote ni za Waarabu.
Yeah.
Timu moja ndo ya Watanzania. Wewe hauoni kama kuna fursa ambayo Young Africans wameitengeneza msimu kuweza kuingia katika fainali ya CAF hizi?
Sawa sawa. Kichwa cha habari kikubwa kwenye gazeti Mwanaspoti leo kinasema kwamba show ipo huku, show ipo huku, Singida moto utawaka, tambo kila kona, tambo kila kona. Lakini upande wa Yanga wanasema Yanga yatua na mkwara ya saka rekodi. Yanga yatua kwa mkwara ya saka rekodi, inaonyesha hapo kikosi cha The Young Africans na kikosi cha Singida Big Stars. Bila shaka inawezekana vikosi wakawa wamevitumia vile vikosi vya mchezo uliopita wa ligi kuu Tanzania bara.
Ndio wa ligi.
Maana naona hapa kuna Metacha, Juma Shabani, Kibwana, Mwamnyeto, Baka, Bangala, Moloko, Shua Boy, kuna Mzize, Mudathir, Musonda, lakini pia formation hapa ambayo walikuwa wametumia ni 4-4-2.
Yes.
Upande wa kikosi cha Singida Big Stars kuna Haule, Gian, Yesin, Wawa, namuona Kano, namuona Andambwile, Kagoma, Kaseke, Kagere, Bruno na Kibabage. Formation ilikuwa ni 4-2-3-1. Hivi bila shaka ni vikosi vya ambavyo vilicheza NBC ambavyo vilianza, kwa sababu tuliona golikipa alikuwa ni Metacha, sio eh? Ilikuwa ni Metacha Djigui Diarra.
Alikuwa ni Diarra alianza.
Alikuwa ni Diarra. Sasa hiki kikosi ambacho amekipanga hapa Mwanaspoti, huyu hapo anakipa asilimia ngapi dhidi ya kupambana na Singida Big Stars ambao nao wanataka kwenda hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup?
Yes, kikosi cha Yanga umeniuliza eh?
Hiki ambacho wao Mwanaspoti wamekiweka kwenye gazeti lao hapa.
Kikosi cha Yanga kina advantage kubwa sana. Huu ni mchezo wa mtoano, ni mchezo wa nusu fainali ya FA. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kutabiri ni nani ambaye moja kwa moja ambaye atakwenda kupita kwenye nafasi hii, lakini kikubwa zaidi kwa Young Africans, kikosi ambacho wako nacho leo, ameanza Metacha Mnata anaenda kuanza kwa sababu Diarra ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo amepewa ruksa ya kushughulikia, ndio maana atakwenda kukosa mchezo huu.
Yes.
Kwa hiyo kuingia kwa Metacha hakuna shida kwa upande wa Young Africans kwa sababu Metacha hivi karibuni tumeona ameweza kucheza mpaka kwenye mechi za kombe la shirikisho hii tuliona alicheza dhidi ya TP Mazembe na alifanya saving nyingi zaidi, lakini tumeona katika mchezo wa ligi dhidi ya Dodoma Jiji ambao waliweza kutangaza kuwa mabingwa, namna ambavyo alicheza Metacha Mnata, japo kulikuwa na makosa ya uzembe hapa na pale, lakini
Yes. Ile kama imepunguza credit kwa wanayanga. Nimeona pia akiwa wanaongelea mara nyingi kwamba bora Msheri arudi golini.
yes, unajua siku zote kutengeneza matumaini au kutengeneza imani ni pale mchezaji ambapo anafanya vizuri na sometime goalkeeper anaweza kufungwa, lakini unaangalia moment ambayo imepelekea kufungwa ilikuwa ya namna gani. Lakini katika mchezo wa Dodoma Jiji Metacha Mnata kulikuwa na kauzembe fulani, yani ya kuto kujiamini na kuto kuhakikisha kitu ambacho anakifanya, yani maamuzi yake anakuwa sio sahihi zaidi. Kwa hiyo hii inapelekea pressure kwa mashabiki kuweza kudhani kwamba Metacha Mnata bado hajawa kwenye fomu ile, na watu wakilinganisha na matukio ya misimu iliyopita, namna ambavyo aliwafanya Young Africans. Kwa hiyo yote kwa yote tusubirie kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea, Babu Ali.
Mwanaspoti linasema Chama Aziz Ki kazi ipo, Yanga Simba mwendo wa manoti. Hii ni kwenye michezo ya CAF kule, ina maana shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa Afrika. Mastaa Ihefu mtegoni, Mastaa Ihefu mtegoni. Nyingine hapo zikionyesha ratiba ya ligi kuu ya England ambapo weekend hii ikiwa inaendelea leo Jumapili, baadhi ya michezo ambayo ikiwa inachezwa. Mwanaspoti, vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani ndivyo ambavyo leo wameviandika, vimeishia hapo. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.